Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni tuweze kujifunza kwa pamoja mafundisho haya kuhusiana na Biblia, ambapo kama tulivyoahidi kwamba tumerejea, tumekuwa kimya kwa muda mrefu, tumerejea sasa kuendelea na huduma hii ya uinjilishaji au huduma ya ufundishaji wa Biblia kama inavyokufikia. Itakumbuka kwamba tuliweza katika kipindi kilichopita tuliweza kuahidi ya kwamba tutaendelea kujifunza kwa pamoja hii sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Ila kwa kumbukumbu zangu ni kwamba kwa wale ambao wamekuwa mkitufuatilia toka tulipoanzisha huduma hii ya kufundisha Biblia kwa njia hii, ni kwamba kuna series ya Pentecost tuliweza kuifanya katika video zetu kuhusiana na kwenye playlist yetu kwenye YouTube. Ukiangalia kwenye ile series ya Pentecost, kuna series tuliishia katika video ile ya 5, tuliweza kuangalia, tuliweza kujifunza kuhusiana na siku ya Pentecost, especially katika kwa kusoma hii sura ya pili ule mstari wa 37 mpaka wa 47. Hivyo isingekuwa vema nikairudia tena hii sura ya pili mstari wa 37 mpaka 47. Kwa wale ambao mnajiunga nasi mnaweza mkairudia pale mkaiangalia na mtapata ufafanuzi mzima. Ila nipende tu labda tu kutoa kama summary ya hii sura ya pili mstari wa 37 mpaka 47 kuhusiana na yale tuliokuwa tumejifunza. Ni kwamba tuliona kwamba siku ile ya Pentecost, baada ya ile hotuba aliyokuwa ametoa Petro, watu waliweza kuipokea ile hotuba ya Petro kwa mwitikio ambao ulikuwa ni chanya, ambapo hotuba ile iliweza kuwagusa na ikawachoma mioyo ya hadhira iliyosikiliza hotuba ile. Na moja ya vitu ambavyo waliweza kuviuliza, kama ambavyo mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ambaye ni Luka anavyoeleza, ni kwamba kirejea huu mstari wa 37 anaeleza kwamba, nasoma na nukuu: basi watu waliposikia hayo walichoma moyo, wakamuuliza Petro na wale mitume wenzake, ndugu zetu, tufanye nini? Petro akawajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Tunaona kwamba katika aya ya 41, baada ya kuwa Petro amewaambia kwamba tubuni, tubu ili kila mmoja na kubatizwa kuweza kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Vile vile Mwenyezi Mungu kwa upendo mkubwa, siku hiyo watu wafuatao 3,000 waliweza kuja kujiunga na imani hii mpya, kama ambavyo sura mstari wa 41 anaeleza, wengi waliokubali maneno yake wakabatizwa. Yaani wengi waliokubali maneno ya Petro wakabatizwa. Watu wapatao 3,000 wakaongezeka katika kile kikundi siku hiyo. Yaani siku hiyo ina maana kanisa kwa mara ya kwanza liweza kuvuna au liweza kupata wafuasi au waamini wapya waliokuja kujiunga na hii imani mpya ya Kikristo wapatao 3,000. Jambo jingine pia lililo muhimu ni kwamba hawa waamini kadi Mungu alivyokuwa, kadi walivyokuwa wakiendelea kuhubiri Injili na kadi mitume walivyokuwa wakiendelea kufanya kazi ile ya kuhubiri Injili ya Kristo, kadi siku zilivyozidi kwenda, Mwenyezi Mungu aliweza kuongezea watu, ambapo kanisa likawa linazidi kukua, kukua, kukua kutoka idadi ya waamini 3,000 waliojiunga na hatimaye wakawa wanakuja wengine wengi, mpaka leo hii kanisa lina mabilions ya waumini duniani kote. Vile vile jambo jingine la muhimu la kuangalia hapa ni kwamba ukisoma vizuri huu mstari wa 42, hao wote waliendelea kujifunza kutoka kwa mitume na kuishi kwa pamoja kindugu, pamoja na kumega mkate pamoja, wakikutana pia kwa ajili ya kusali. Hivyo basi katika somo la leo ni vema tukaendelea kuangalia hiki kitabu cha Matendo ya Mitume, na lengo kama ikimpendeza Mungu, kama tulivyoahidi, ni kwamba tuweze kusoma kitabu chote hiki cha Matendo ya Mitume ili kuweza kupata mwangaza au kuweza kupata nafasi pia ya kuwa tunapata kuvichambua vitabu vingine vya kibiblia ili kuweza kuelewa Biblia kama ambavyo. Hivyo niwapende kuwakaribisha leo tuweze kuendelea kujifunza hiki kitabu cha Matendo ya Mitume kwa kusoma hii sura ya 3. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10, ambapo somo letu la leo sasa tutaongelea au tutaangalia, tutajifunza zaidi kuhusiana na namna ambavyo Petro na Yohane wanavyomponya kiwete mmoja. Nisome, niwakaribishe tuweze kujifunza kwa pamoja. Sasa nisome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari huu wa kwanza mpaka wa 10. Nasoma kama ilivyoandikwa. Siku moja saa 9 alasiri, Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni wakati wa sala. Wakati huo watu walikuwa wanambeba mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa. Watu hao walikuwa wakimweka huyo mtu kila siku kwenye mlango wa hekalu uitwao Mlango Mzuri, ili aombe chochote kwa wale waliokuwa wakiingia hekaluni.
Alipowaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba wampe chochote. Petro na Yohana walimkodolea macho, naye Petro akamwambia, "Tutizame." Naye akawageukia akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Kisha Petro akamwambia, "Sina fedha wala dhahabu, lakini kile nilicho nacho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea." Halafu akamshika mkono wa kulia akamwinua. Papo hapo miguu na magoti yake yakapata nguvu, akarukaruka, akasimama na kuanza kutembea. Halafu akaingia pamoja nao hekaluni, akitembea na kurukaruka huku akimtukuza Mungu. Watu wote waliokuwa hapo walimuona akitembea na kumsifu Mungu. Walipomtambua kuwa ndiye yule aliyekuwa anaombaomba karibu na ule mlango mzuri wa hekalu, wakashangaa mno, hata wasiweze kuelewa yaliyompata. Ndugu zangu, kama ambavyo tumesoma kwa pamoja hiki kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 10. Hivyo basi nipende kuwakaribisha tuweze kutafakari pamoja na kujifunza kwa pamoja maana nzima ya somo letu ya leo kwa kwenda hatua kwa hatua na kuangalia muujiza wa kwanza ambao unafanywa na mitume baada ya kupewa baada ya siku ile ya Pentekoste. Tunaona baada ya siku chache kwa Pentekoste kuwa imepita, waliendelea na utaratibu wa kwenda kuhudhuria ibada zilizokuwa zikifanyika hekaluni, na unakuwa ni miujiza mingi waliweza kuitenda, lakini kwa siri kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa hii haya ambayo tumeanza nayo hii sura ya 3, tayari tunaanza kuona muujiza wa kwanza ambao mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ambaye ni Luka anaturekodia kuhusiana na juu ya Petro na Yohana wanapomponya kiwete mmoja aliyekuwa amekaa karibu na mlango mzuri wa hekalu. Tutaendelea zaidi kuendelea kupata ufafanuzi au tafakari hii katika kipindi kijacho. Asanteni sana na Mungu awabariki.